Mpaka sasa tunapozungumza tunaendelea kutoa huduma, lakini pia tumepatwa na changamoto, na changamoto yenyewe ni wimbi la wizi wa mita za maji au dira za maji, kwa maana ya kwamba tunapozungumza mpaka sasa tuna takribani dira 80 zimeibwa kwenye maeneo mbalimbali ya wateja, na swala hilo kwa kweli linasababisha usumbufu na hasara kubwa, kwa sababu kwanza mita yenyewe inakuwa imeibwa, lakini pili, inapoibwa mita wakati wa wizi huo unaofanyika ni wakati wa giza usiku, kwa hiyo watu wanakuwa wamelala na maji pia huwa yanapotea yanamwagika, kwa hiyo inasababisha hasara kwa upande pia ya upotevu wa maji. Na tunapozungumza sasa hili limetokea manispaa ya Singida, lakini mpaka sasa tunapozungumza tunaendelea kutoa huduma, lakini pia tumepatwa na changamoto, na changamoto yenyewe ni wimbi la wizi wa mita za maji au dira za maji, kwa maana ya kwamba tunapozungumza mpaka sasa tuna takribani dira 80 zimeibwa kwenye maeneo mbalimbali ya wateja, na swala hilo kwa kweli linasababisha usumbufu na hasara kubwa, kwa sababu kwanza mita yenyewe inakuwa imeibwa, lakini pili, inapoibwa mita wakati wa wizi huo unaofanyika ni wakati wa giza usiku, kwa hiyo watu wanakuwa wamelala na maji pia huwa yanapotea yanamwagika, kwa hiyo inasababisha hasara kwa upande pia ya upotevu wa maji. Na tunapozungumza sasa hili limetokea manispaa ya Singida, lakini kwa taarifa nilizonazo pia na maeneo mengine ya mamlaka za maji ni tukio ambalo limetokea pia kwa namna tofauti na idadi tofauti ya mita pia zimeibiwa. Kwa hiyo tulichokifanya kwa manispaa ya Singida, tumetoa uelewa huo na kuwafahamisha wananchi, kwa maana ya wananchi na wateja wote juu ya matukio hayo na kuweza kuchukua tahadhari. Lakini kwa upande mwingine pia tumeshirikiana na vyombo vya dola, kwa maana ya kwamba kwa polisi tunashirikiana vizuri na wenzetu polisi hapa Singida kuweza kuwabaini hao wahalifu wanaojihusisha na wizi wa hizo mita za maji na tuweze kuwapata, tujue chanzo ni nini na zinaenda wapi, zinafanyiwa. Wito nao uweza nikatoa kwa wananchi na kwa wateja na wananchi kwa ujumla ni kwamba tunaomba ushirikiano ili tuweze kuwapata hao wahalifu au wezi wa mita zetu, lakini na vile vile tuimarishe sana, kwa maana kwamba kwenye maeneo yetu tuliyopo tujitahidi sana tuwe na ulinzi shirikishi, kwa maana kwamba sio mita tu na mali zingine tuweze kuzilinda ili ziwe salama wakati wote. Huo ndio wito wangu naotoa kwa wananchi. Ya, na vile vile ni kwamba ningependa niwafahamishe wananchi wa Singida kwamba mwananchi au raia mwema atakayetusaidia kuweza kubaini hao wezi wanaoiba dira zetu za maji kwa taarifa ambayo itakuwa sahihi ikatusaidia kuwakamata, kwa kweli atapata zawadi ya donge nono la shilingi 500,000 kwa taarifa moja sahihi. Kwa hiyo naomba pia nitoe wito kwao waweze kutoa ushirikiano ili pia waweze kupata kunufaika na donge nono hili.
CALES TV kila siku.